Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mwarobaini wa adha ya madarasa Cote d'Ivoire ni taka za plastiki kwa mujibu wa UNICEF. Licha ya hatari, minusma yasema ina imani kwamba hatua zinaweza kupigwa kuelekea amani nchini Mali. Na leo katika mashinani tuko kwenye shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UN Environment. Ujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu ya Julai 29 mwaka 2019. Karibu kwenye habari zetu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa ushirikiano na kampuni ya biashara ya kijamii ya Colombia Conceptos Plasticos leo wametangaza kuzindua kiwanda cha kwanza cha aina yake ambacho kitabadilisha taka za plastiki zilizokusanywa nchini Cote d'Ivoire na kuzifanya kuwa matofali ya kawaida ya plastiki ya gharama nafuu na yanayodumu kwa muda mrefu, ambayo yatatumika kujenga vyumba vya madarasa vinavyohitajika sana katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Akizungumzia hatua hiyo, mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema kiwanda hiki kitakuwa cha aina yake na cha kisasa kinachojali mazingira na kuwa suluhisho zuri la hatari za changamoto kubwa za kielimu ambazo zinawakabili watoto wa Afrika na jamii zao. Na umuhimu wake ni mkubwa, ambao ni madarasa zaidi kwa watoto nchini Cote d'Ivoire, kupunguza taka za plastiki katika mazingira na kuongeza kipato kwa familia nyingi ambazo ni masikini. Kwa mujibu wa UNICEF, Cote d'Ivoire inahitaji madarasa 15,000 ili kukidhi mahitaji ya watoto wasio na mahali pa kusomea. Na kuziba pengo hilo, UNICEF inasema imeingia ubia na Conceptos Plasticos ili kutumia taka za plastiki zilizokusanywa katika maeneo mbalimbali mjini Abidjan kwa ajili ya kujenga madarasa 500 yatakayotumiwa na watoto 25,000 walio na mahitaji ya haraka katika kipindi cha miaka miwili ijayo, lakini pia kukiwa na uwezekano mkubwa wa kuongeza uzalishaji wa tofali hizo na ujenzi wa madarasa zaidi. Wabia hao wamesema mara tu kiwanda hicho kitakapoanza kufanya kazi kamilifu kitakuwa na uwezo wa kubadili tani 9,600 za taka za plastiki na kuwa tofali kila mwaka, hatua ambayo itakuwa chachu kubwa ya kipato hasa kwa wanawake wanaoishi katika umasikini ambao wataingia katika biashara hiyo. UNICEF inasema matofali hayo kwa 100% yanatengenezwa na plastiki pekee na hayaungui moto, gharama zake ni 40% chini ya tofali za kawaida na uzito wake ni 20% wepesi zaidi ya tofali za kawaida. Pia inasema matofali hayo yatadumu kwa mamia ya miaka zaidi ukilinganisha na matofali ya kawaida.
Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuweka utulivu nchini Mali minusma ni muhimu sio tu kwa ajili ya taifa hilo lililopo ukanda wa Sahel au kwa Umoja wa Mataifa bali pia kwa ajili mataifa mengi, na hilo ni dhahiri kwa kuzingatia kuwa takriban nchi 54 zimekuja pamoja kuhakikisha kwamba zinaleta mabadiliko chanya nchini humo. Taarifa zaidi anayo John Kibego.
Kauli hiyo ni ya kamanda wa kikosi cha minusma Jenerali Dennis Gyllensporre katika mahojiano maalum na UNNews hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Jenerali Gyllensporre amesema pamoja na umuhimu huo, operesheni hiyo nchini Mali imesalia kuwa operesheni ngumu zaidi, huku ujumbe huo ukikabiliwa na changamoto ambazo kwa nadra ujumbe wa Umoja wa Mataifa haukabiliani nazo, huku hatari ya mabomu ya kutegwa ardhini na hatari zingine zikikabili walinda amani, lakini pia raia ambao ni waathirika wakubwa.
The Malian populations are the victims every day.
Wananchi wa Mali ndio waathirika wakubwa kila siku, hususan katika maeneo ya katikati mwa nchi ambako kuna mashambulizi mengi dhidi ya raia.
And in particular in the central region, we have a lot of attacks against civilians.
Tunashuhudia wanawake na watoto wakishambuliwa katika maeneo tofauti tofauti, na haya ni mazingira ambayo hayakubaliki.
We see women, we see children being attacked in different locations. And this is an environment that is unacceptable, and we will do everything we can to mitigate these threats.
Tutafanya kila tuwezalo kukabiliana na tishio hizo.
Hata hivyo, licha ya mazingira magumu ya kufanya kazi na hatari zilizopo, huku minusma ikiwapoteza walinda amani wake kufuatia mashambulizi, lakini Jenerali Gyllensporre amesema cha muhimu ni kujiandaa na kutotabirika kwa makundi ya waasi ambayo yanatishia usalama na kwamba yanaendelea kuwepo Mali. Aidha, kamanda huyo wa minusma amesema wanachohitaji ili kufanikisha hilo ni
To make progress, the most important part for the country as a whole, and also to ensure security, is to make sure that the government authority throughout the country, being present, providing social services, including security.
Ili kupiga hatua nchini Mali kwa ujumla na ili kuimarisha usalama ni kuhakikisha ya kwamba serikali Inaimarisha mamlaka kote nchini na kuwepo pale na kutoa huduma za kijamii ikiwemo usalama. Hiyo itakuwa njia mujarab kurejesha nchi katika hali ya amani na uthabiti.
That will be the best way to bring the country back to peace and stability.
Tutakuwepo pale kutoa msaada na kuiunga mkono, lakini serikali ndio mhusika mkuu katika kutatua hilo.
We will be there as a facilitator, as a supporter. The government is the key actor in this place.
MINUSMA ina walinda amani 12,644 na polisi 1734 kutoka katika nchi mbalimbali.
Na punde tunaelekea mashinani. Leo hii tuko kwenye shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UN Environment, kwake naibu mkurugenzi mtendaji Joyce Msuya akiwa na ujumbe maalum wa kulinda mazingira.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kupata matangazo tofauti kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala mbalimbali. Mimi ni Grace Kaneiya, tunasonga mbele. Mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Kenya ambaye pia ni afisa programu wa shirika la kiraia la Haki Afrika, Wevyn Muganda, amezungumzia vile ambavyo blogu yake ya Beyond the Lines inasaidia kuwezesha vijana kusoma taarifa mbalimbali bila ugumu wowote na hivyo kufanikisha lengo namba 16 la maendeleo endelevu SDGs kuhusu amani, haki na taasisi thabiti. Bi Muganda alizungumzia blogu hiyo hivi karibuni wakati alipohojiwa na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, baada ya kuhutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu ajenda ya vijana katika ufanikishaji wa amani duniani.
Kuna taswira kwamba kusoma inaboesha, na wengine wanasema ukitaka kuficha pesa uifiche katika kitabu.
Pesa.
Na sasa ni
Au wengine wakitaka kusinzia, mpe kitabu asome, basi ndo anasinzia.
kabisa. Sasa akasema lakini wakiwa kwa simu si rahisi. Kwa hivyo ni jinsi gani tutatoa elimu hii katika kitabu na tuiweke mahali ambapo vijana wanapenda. Ni muhimu sana tuende mahali ambapo vijana wanapenda. Kama si hivyo basi vitu ambazo tunafanya zitakuwa na zile manufaa ambayo tunatarajia.
Manufaa.
Bi Muganda amesema Beyond the Lines ilianza mwaka 2017 na kwamba aliona kuna changamoto hata kwa wafanyakazi wenzake katika Haki Afrika, akisema
Elimu yao ni ya juu, lakini katika kuelewa mambo ya sheria ama zile sijui ni policies tunazihitaje,
Sera.
sera na sheria ambazo zinahusiana na mambo na itikadi kali na mambo na usalama hawana uzoefu nao. Kwa hivyo ni jinsi gani inaweza warahisishia. Ukienda katika Beyond the Lines, lugha inayotumika hapo ni rahisi sana, si lugha ya katiba, si lugha ya mawakili, lakini ni lugha ya mtu yoyote anaweza soma na akaelewa. Na pia ukitaka ile kusoma sayansia ya usalama, yani academic articles, pia kuna mahali pale library,
Maktaba.
maktaba katika hiyo Beyond the Lines ambao unaweza download ukapakua ukasoma.
Ukapakua.
Hiyo sasa ni kwa mtu ambao labda umesoma pia hizo makala na umeona mimi niko na ile interest sasa, niko na hamu ya kujua zaidi, nataka kuwa mtaalamu pia mimi ili niweze kusaidia wenzangu.
Hamu. Na
Basi kuna makala pale ambayo yamefanywa na wataalamu wengine, si mimi, nimeweka pale ili wengine waweze kuzipata kirahisi.
hiyo.
blogu hiyo ni www.beyondthelines.org.
Na sasa ni mashinani. Naibu mkurugenzi mtendaji wa UN Environment Joyce Msuya anaisihi dunia kushikana katika jitihada za kulinda mazingira, kwani sio jukumu la mtu au nchi moja.
Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kusukuma boti liende mbele, lazima kuwe na watu wengi ambao wanasukuma kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukiangalia kama boti ni Afrika na environment, je, sisi nchi tofauti za Kiafrika jinsi gani unaweza ukachukua pati yako na kusukuma boti ili liende mbele? That will be the message.
Shukran Joyce Msuya kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia kumbuka kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.